Waislamu Kenya nzima wako represented aje kwa government? Tunataka tukumbushane kidogo. Mnakumbuka 2013 Wasomali walipokuwa wanarudishwa kwao watolewe kwa makampu, what happened? Adan Duale alisimama akamweleza Uhuru kuwa "I'm the majority leader na you cannot do this to my peoples." Na Uhuru alimsikiza na akaweza kumpatia the bargaining power ambayo alikuwa anataka. Wasomali wakaruhusiwa kukaa, na ndio mara ya kwanza waziwazi in Kenya tukaona kuwa kuna wale ambao si wa Kenya wamepata vitambulisho, wamepata ID 100,000, 200,000 na mchezo ukaendelea. Wasomali wakaanza kujikusanya kwenye makundi kuangalia community yao itakuwa represented vipi katika government, ambalo ni haki na ni haki ya kidemokrasia katika every community. Juzi tumemsikia Adan Duale akisema yeye ni kiongozi wa Kiislamu na alikuwa anaomba nchi za Gulf apatiwe ambassadors ambao ni Waislamu. Hili akikubaliwa ili ombi na rais wetu wa Kenya, itakuwa wale mtawaona wataenda katika hizo ambassador positions watakuwa ni Wasomali. Noordin Haji ameondoka kwenye kiti, tumepata another DPP from the same community na mdogo wake from the same community. Na ndo hapa mimi nauliza, nyinyi mnafikiria Adan Duale ana represent all Muslims of Kenya ama ana represent the Somali community? Hawa watu wanakutana, wanakaa chini, wanaongea, wanaangalia vile wataingia katika serikali, which is okay, hiyo ni haki yao. Lakini the Muslim Council of Kenya munatuambia vipi? The Muslim Council of Kenya munatuambia vipi? Waislamu kweli wako very well represented in all of these 47 counties? Now, when I say Muslims, I don't say the Swahili from Mombasa. I'm saying the Luos, Kikuyu, Kisii, there is Muslim everywhere. You don't tell me, na mwezi kuniambia Somali community ndio peke yao wamesoma na wao ndio wanaweza kurepresent Muslims in the government seats. Ukiingia katika institutions za Kenya unawakuta Wasomali wako kila mahali. Na kuna kitu kimoja tunajua, the Somali community, it is there as a Muslim, but they don't represent the Muslims of Kenya. They represent the community and the community alone. I stand to be corrected, but that is the reality. Tujuae, tukaeni tujue haki za Wakenya na tofautishe dini kando kidogo, kwa sababu tukichanganya mambo mengine na dini, watu wengine wanapotelea katikati. Sasa mimi nauliza hivi, Waislamu wengine Kenya mzima wanakuwa represented aje? Na msiniambie Aisha Jumwa na Mvurya. I want to see Muslims wako wapi? Nikienda OCS, nikienda kwa kaunti tofauti, nakuta Wasomali wako kila mahali, na si vibaya. Kwani Waislamu wengine Kenya, how are they being represented? Msiniambie Waislamu wengine Kenya, they are not educated. There is no way they can get those seats in the government. This is a scam, guys. Na sijui Supreme Council wanataka watoto wao wa Kiislamu, taifa lao la Kiislamu Kenya li